It's Sugu White here. Ni siku nyingi sana nimekaa bila kuposti huku kwa channel yangu sababu ya shida shida, nilikuwa mgonjwa, but for now I'm back. Yeah, I'm Sugu White Kenya, na leo ni kupiga tu mshenee, piga story kama kawaida, kuambia mabeshte, mafans wangu. Yeah, the first thing kwanza, kitu ya kwanza ukiwatch lazima share, like, drop a comment and never let go yourself without subscribing. Yeah, kuna hii kitu ya kuwa mtu anakusaidia wakati ambapo umekufa. Sasa ile ambayo unajua obvious mtu fulani kama mtu Sugu huyu amekufa leo, anachinjiwa mbuzi, anachinjiwa ng'ombe, makondoo, na watu wanakuchangia, familia inakuchangia maelfu ya pesa, mamilioni ya pesa ili aweze kukupumzisha, kama aweze kumzika, ili kupeleka hospitali akalipa madeni ya mochari, ama kulipia gari ya kifahari, ama kununulia manyumba ya kifahari. Mbona wakati ulipokuwa mzima walikuwa wafanye hivyo eh? Mbona ukusaidia wakati uko mzima, ama wakati uko hospitalini unatakana gharama ya pesa, ama wakati uko hai wakuchangia pesa kupewa jiendeleza katika maisha yako? Mbona mtu akuchangie kama amekufa? Mbona siku hizi binadamu wanaishi hivi, hatu waishi hivi bwana. Saidia mwenzako kama yuko hai, ndiposa anapoenda kuaga ama anapoenda kutuacha aweze kukukumbuka, baraka akuachie. Mazee nauma bwana hii. Mimi sifanyiwe hivyo. Mimi niko mzima, nichangie. Nichangieni familia, nipeni mamilioni ya pesa niendeleze biashara zangu, nijipange. Lakini si ile wakati ambayo mimi nimekufa, sijielewi, sijihisi, hiyo pesa sitaiona. Manichangie mapesa, mimi tumechinjiwa ng'ombe 3, ng'ombe 4. Lakini wakati niko hai, hata ng'ombe yenyewe huwezi nipea, hata unaninyima kabisa. Bwana, dunia hii sio yetu tena. Changia mtu kama yuko hai, mpe ng'ombe, ambaye ng'ombe ni yako hii. Ng'ombe anaweza jiendeleza kimaisha. Hata leo akiaga dunia leo hii, baraka atakuachia hapa duniani. Lakini si mtu ambaye yuko amekufa, yuko hajielewi. Nasikia that Sugu White has used more than 300,000 for burial and for food. Huo ni ujinga, huo ni ubwaki, na sio mimi wasipendi. Watu wasaidiane wangali hai, lakini watu wasaidiane kama watu bado, ati mtu amekufa ndio anasaidiwa saidiwa. Mimi wasipendi. Mimi hata katika maisha yangu mtu asiwahi nichangia kama niko kwa. Hiyo nayo ilete show. Hapa sasa sina, nateseka hapa, sina kitu, lakini mtu sasa anangojea tu nikikufa tu. Jamaa na raise. Ukisikia mtu fulani ame raise ama uncle yako ama brother yako ame raise 100,000 for the burial. Ai, hata kama bwana. Yeah, ndani hatusikae hivyo binadamu. Naambia mpaka watu wengine, saidia mtu ungali hai, at least atakukumbuka, lakini usisaidie mtu ati kwa kaburini pale sasa ndio unamsaidia. What for? Inauma bwana. Watu wasaidiana kama watu ni wazima. Hii ndio naweza ambia, nadhani naweza wahimiza watu hapa duniani, watu wasaidiane kama ni wazima, lakini usingoje mwenzako amekufa, yuko kaburini pale, jeneza hizi inuka, wewe unamchangia laki moja moja, jina ametoa ng'ombe, ametoa mbuzi, msikie ametoa gari, sijui nini ya nini, na amekufa. Haoni hata kula. Hata kwa Biblia yenyewe hakuna mahali pameandikwa hivyo. Tusaidiane kama mtu yuko hai. Na mimi hata katika mazishi yangu sione mtu asinisaidie kama sitaki kabisa. Nipe sasa, nipe sasa, nichangie nipate pesa sasa hivi.